Leo tumekuletea makala kuhusu madhara ya kuangalia video za ngono. Kuangalia video za ngono sio jambo jipya kwa jamii za sasa. Bahati mbaya, tabia ya kuangalia video hizi watu wengi huipata wakiwa wadogo sana, na hii itakufanya upate madhara kisaikolojia. Japo wengi hufanya kwa siri na kujificha ili wasijulikane na wengine. Vijana wengi wamekuwa wakiangalia video hizo wakiwa wamejificha wenyewe na hasa nyakati za uku.
Kuangalia video za utupu kunaweza kuwa na madhara mbalimbali kwa afya ya akili, kijamii na kimwili. Hapa ni baadhi ya madhara yanayoweza kujitokeza.
Madhara kwa afya ya akili. Kuangalia video za utupu mara kwa mara kunaweza kusababisha uraibu, ambapo mtu anaweza kushindwa kuacha na kujikuta akihitaji kuangalia zaidi ili kupata hisia zile zile. Msongo wa mawazo, depression. Watu wanaotazama video hizi mara nyingi hujipata katika hali ya upweke, kukosa furaha na kujihisi hatia, jambo linaloweza kupelekea msongo wa mawazo na unyogovu. Kupoteza mvuto wa kijinsia kwa mpenzi. Video za utupu zinaweza kuunda matarajio yasiyo halisi kuhusu ngono, jambo ambalo linaweza kusababisha mtu kupoteza mvuto au kuridhika na mwenza wake wa kweli. Kuangalia sana video za ngono hukufanya ushindwe kusisimuliwa na mwenza wako wa kawaida. Video za ngono zina wanawake na wanaume wazuri sana ambao wako vile sababu ya kufanyiwa upasuaji mbalimbali wa kuongeza maumbile yao. Madhara kwa mahusiano, kupungua kwa mawasiliano. Kuangalia video za utupu kunaweza kusababisha kupungua kwa mawasiliano ya kihisia na kimwili na mwenza, na hivyo kuathiri ubora wa uhusiano. Kujenga matumaini yasiyo halisi. Video za utupu mara nyingi zinawasilisha picha zisizo halisi za ngono, ambazo zinaweza kufanya watu kuunda matarajio makubwa au yasiyofaa kuhusu mwenendo wa kijinsia na uhusiano. Madhara kwa maadili na utambuzi. Kujenga mtazamo mbaya wa wanawake au wanaume. Video hizi zinaweza kuchangia kuunda mitazamo isiyo sahihi au yenye kuwadhalilisha wanawake au wanaume na kuchangia kuimarisha fikra za kibaguzi kuhusu jinsia. Madhara ya kijamii, kukosa kujihusisha kijamii. Wakati mwingi unaotumika kutazama video hizi unaweza kupunguza muda wa kushiriki katika shughuli za kijamii na kujenga mahusiano yenye afya. Kujitenga, uraibu wa video za utupu unaweza kusababisha kujitenga kijamii, ambapo mtu anapoteza hamu ya kushirikiana na marafiki au familia.